Alhamdulillah. Swali langu, bora upumzike. Ya kwanza. Ya pili, mtoto ntakiwa mbe haki yake anyonye mpaka miaka 2, na hii bora zaidi. Na Qur'ani amesema hivyo, walwalidatu yurdhi'na auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutimma ar-rida'a. Mungu anasema kama anataka wazazi na kina mama mtoto wao atimize ile kunyonya abate vizuri, na hii maziwa ya mama ina calcium, ina vitamini na mambo mengi sana kuliko maziwa ya kopo hii.
Ndio.
Mungu anasema anyonyeshe mwanamke watoto wake mpaka afike miaka 2.
Miaka 2 ndio.
Sasa mtoto hajapata ile haki yake ya kunyonya itakuwa hii, alafu huwezi kulea watoto vizuri na wewe afya yako inakudhuru baadaye. Hii sheria ni kinyume cha sheria ya Uislamu. Lakini kama imetokea mwanamke bado anadaiwa, anadaiwa, sawa, atalipa, sio deni, anadaiwa.
Ramadhani 3 siku 90. Zote 90 Sheikh.
Naam, atalipa baada yeye asimamishe mambo hii sasa, awe free, alafu alipe kidogo kidogo.
Atazilipaje zote 90? Asimamishe
Wako ulama wanasema ushafika mwezi mara 5 atalisha maskini, lakini mimi siku naye ile kweli, siku naye pale pale.
atalipa kibaba. Deni inabaki pale pale. Subhanallah.
Kwa nasema hivi shekhe, mtu analipa kafara badala ya somo, mtu ambaye ni ajiz. Yani nini ajiz? Mtu mzee hawezi kufunga, au anayo mtu mgonjwa ambaye hawezi kupona, lakini huyu sio hivi, huyu sio hivi.
Sawa sawa.
Naam.